Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu.
Amefanya Mungu. Nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki. Amefanya Mungu. Amenipendelea, Yesu amenipendelea.
Amenipendelea. Yesu amenipendelea. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta, meta, pendeza nameta mimi, kwake nimependeza, nameta, meta,
Amefanya Mungu. Nobody else but you.
Wewe Yesu. Oh. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta, meta, meta.
Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu.
On my own, lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana, overpower all of me, the way you truly design. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, yebo. Yebo, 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 yebo,
Ee Mungu nitumikishe katika faida za mbingu, nisimamie vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu. Nijaze nguvu, nipambane, udhaifu wangu uondoe, dharau, mishale ya machungu adui anayonipiga.
Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Litawale sasa na hata milele Bwana.
Niongoze Oh,
Natamani
ay, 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 ay.
Na mkono wako wenye nguvu, breathe your fresh air Amen, amen.
Ay, ay, ay. Yeah, yeah, yeah.
Yebo, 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 yebo,
Yeah,
yebo, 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 yebo,
Mungu wangu niwezeshe.
Nitawale sasa na hata milele Bwana.
Baba yangu.
Overpower all of me, the way you truly design. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen.
Ndio, ndio Bwana.
Yebo, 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 yebo,
Yebo, yebo. Yeah, yeah. Yebo, yebo.
yebo, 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 yebo,
Yebo, yebo. Yeah, yeah. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako,
Sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Haya, sitaogopa kamwe. Bonde la mauti, sitaogopa kamwe. Sitaogopa, sitaogopa kamwe. Kwenye shimo la simba, sitaogopa kamwe. Katika giza tupu, sitaogopa kamwe. Ndani ya bahari nyekundu, sitaogopa kamwe. Hey, yeah. Sitaogopa kamwe. Nitawale, nitawale sasa. Mimi sina nguvu milele Bwana. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen. Amen.
Ratiba hii Mungu tunaiweka mwako mikononi, ukaianzishe wewe na ukaikamilishe wewe. Mipango yote ya ibilisi tunaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunakualika wewe uanze nasi, tutakapotamatisha utukufu wote utakurudia wewe. Asante ni kwa ajili ya mtoto huyu uliyemhitimisha siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya huyu mzazi uliyempa nguvu na kufika maeneo haya. Asante ni kwa ajili ya mwalimu huyu uliyemruhusu akakanyaga ground hii. Hivyo mfalme wa amani, tunatamani anga iwe wazi kwa ajili ya sherehe hii. Malaika wako wakatuzunguke tunapokuwa katika sherehe hii. Roho Mtakatifu wa Bwana akawe pamoja nasi katika sherehe hii. Tunaomba nguvu zako, tunaomba uwepo wako, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, na tumeomba haya sana kwa imani kwa Kristo Bwana wetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Sote amen.
Tuwe na ulinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Wimbo wa Afrika Mashariki. E Mungu twaomba uilinde
Jumuiya ya Afrika
Mashariki,
tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
School anthem. Our lovely primary school,
Sunrise Academy the name.
I am happy and proud of my school that the Lord Almighty gave to me. Lovely school, Sunrise it shall be. By
All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. Everybody shout. Your voice shout. Wave your hands, shout. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. Take a look at me and wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? For I know who I am. Take a look at me and wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? For I know who I am. Say yeah. I know who I am. Your voice shine.
Ehe. Ni kikosi kizima, kikosi cha Sunrise Arts Academy kutoka pale Mwatate Sub County. Sunrise Arts Academy staff members wamejipanga pale. Walimu wameweza ama hawajaweza hawa? Wameweza ama hawajaweza hawa? Wameweza. Kofi moja kwao. La pili, la tatu, mgeni wa heshima, kikosi kilichosimama mbele ni walimu wa Sunrise Arts Academy, na kwa sababu nawajua wote na nyinyi hamuwajui, nitapeana kipaza sauti kwa kila mmoja wao aweze kujitambulisha mwenyewe. Wazazi, wazazi, ni vizuri kujua mwalimu, si ndio? Ni vizuri kujua mwalimu, si ni ukweli? Ili uwe na imani na yeye, ukweli? Sasa watajitambulisha kwa heshima yako, mgeni wa heshima.
The guest of honor, our parents, our fellow teachers and the learners, good afternoon. Good afternoon again. I'm Teacher Victoria Mboya. I'm a co-teacher with Teacher Alice, PP2.
To the protocol observed, parents, good morning. Good afternoon, sorry. Madam Sharon, I teach JSS English Literature.
Guest of honor, parents, and the graduates, good afternoon. I'm Teacher Magdalene, daycare next year PP1.
All protocols observed. Good afternoon.
Niaje? Uko town?
Naitwa Madam Alice Muthoni, class teacher PP2. Karibuni.
Wazazi tunayo ama hatuna? Naitwa Madam Angeline, mwalimu wa PP1.
All protocol observed. I'm Madam Prudence, grade 3. Good afternoon, everyone. Madam Nelly, grade 1. Good afternoon. I'm Madam Silva, grade 1.
God is good and all the time. Wazazi oye! Wazazi oye! I'm Teacher Mercy, daycare next year, PP1. Thank you.
Itifaki yote ikizingatiwa, wazazi wenzangu, mimi pia ni mzazi kama nyinyi hapo. Ndio. Hata pia wao wana graduate eh? Mnamuona eh? Yeye ndio mkubwa sana darasani kwao. Mimi naitwa Teacher Nicholas, mwalimu wa grade 6.
Uko town?
Somo langu zaidi ni agriculture na Kiswahili.
Wacha nikupatie namba
Karibuni wazazi.
ya mzee fulani hapo, nichukulie baki nipelekee nyumbani hapo kwa stage.
God is good all the time. Our guests, our director, my colleague teachers, and parents.
Wewe mpigie nakupa namba.
Good afternoon. I'm Mr. Wycliffe Masia, Creative Arts and Sports,
Mpigie tu saa hii, ashafika town. Saa hii saa hii tu please.
Creative Arts and Sports and CRE.
Haya.
Thank you.
Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Jina langu ni Isaac Mtweje, mwalimu wa darasa gredi la 4 ambao wanaenda darasa la 5.
Kwa Wakristo na wasalimu nyote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu, ndugu wetu Waislamu, salamu aleikum. Kwa majina naitwa Mike Otieno. Mimi nafundisha somo la hesabati, sayansi na pre-technical studies. Mimi ni class teacher grade 7 ambayo inaenda grade 8. Karibuni nyote, asante kwa wakati huu.
Tuongeze makofi. Wameongea wengi sana. Yes. Nami siku ya leo, wale walikuwa hawajui jina la MC wa siku ya leo, jina anaitwa Madam Mary, nafunza PP1, na kwa neema ya Mungu tena ni senior teacher Sunrise Arts Academy. Pia ningependa kuleta si apology, bali niko na mkubwa wangu ambaye ni deputy head teacher, atafika baadaye kwa ajili amebaki na wale watoto wetu wa grade 6. Si tunajua darasani grade 6 wanangojea KPSEA. Kwa hiyo wako shuleni na deputy amebaki na wao. Wakienda nyumbani mapema, deputy atafika kwa ground moja kwa moja. Kofi la deputy moja. Kwa hiyo moja kwa moja, mgeni wa heshima, nitapeana kipaza sauti kwa mwalimu wetu mkuu. Karibu.
Hitifaki zote zikizingatiwa, hamjambo. Habari ya saizi? Nami kwa wakati huu ninachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufikia wakati huu, na ni kwa ajili ya watoto wetu, si ndio? Watoto hawa wa PP2 wamekuwa hapa miaka yote hiyo, na kwa sasa wamefikia muda wao wa kuhitimu. Kwa leo wao ndio mahafali wetu na wapo hapa tuweze kuwashangilia. Kwa kifupi, majina ni Francis Mwahe Kilelu, class teacher grade 2 ambao wanasonga grade 3 next year, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ndimi mwalimu mkuu Sunrise Hearts Academy. Karibuni sana.
Haleluya. Bwana Yesu kaso. Yesu kaso. Kwa mgeni wetu wa heshima siku ya leo, walimu wenzangu, wazazi wenzangu. Kwa majina ni Bingolo, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu ni mkurugenzi wa shule ya Sunrise Arts Academy. Lakini nimesimama hapa kama mwalimu. Mimi pia ni mwalimu wa PP2 na najivunia kuwa mwalimu wa PP2. Graduation eh? Graduation ya. Mimi ni mwalimu wa PP2 wa somo gani? Kiswahili. Kiswahili. Tukipende. Tukipende. Karibuni nyote kwa graduation yetu ya leo. Ni graduation ya 15th. It is our 15th graduation ceremony. Si tunayo sababu ya kumshukuru Mungu.
Ehe, wangwana wa nguvu sana. Sasa tutawatoa kienyeji kienyeji, si waliingia in style? Kwa hivyo si watatoka in style, si ndivyo? Kama walituonyesha wanaweza kuanzia mwanzo, mwisho itawashinda. DJ, achilia kitu hapo. Wanatoka kwa miondoko ya style. Wazazi tutaungana na wao kuwaondoa, si ndio? Lakini atakayebaki ni class teachers wa siku ya leo, the hosts watabaki kwa ground. Kwa hivyo nyinyi mtacheza hapo hapo na mtacheza mpaka wale wengine waende waketi. DJ,
Kanapenda kenye anapenda soka, napenda toto chupa na haga
wapi nduru ya walimu? Wapi nduru ya wazazi? Wazazi mpo? Nduru ya walimu iko wapi? Nduru ya director iko wapi?
bamba venye
Haya, wanaanguka nayo tena wakienda.
Again and again, she's a gentle diva, kaungua kanafanya dimi na shiva, mimi nacheza shua
Wanacheza nayo tena. Wanaweza hawawezi hawa?
diagram
Wanaweza. Asante sana walimu. Asante sana walimu, nyinyi walimu wa nguvu sana. Sasa tutapeana kipaza sauti kwa walimu wetu wa PP2.
jua sana.
Graduates hoye! Graduation eh? Graduation ah! Niendelee kuwapongeza wazazi hao waliotuletea hao watoto. Kusema ukweli, these learners are good. Tumeweza kuwa mold Wameachieve chenye wameachieve, tunashukuru Mungu. Tumewa mold wakameachieve kiacademically na pia talent wise. Siku ya leo tunapowapeana kwa shule ya msingi, ile support wazazi mmeendelea kutupatia kule chekechea, tafadhali naomba muiendeleze, sawa wazazi, eh? Hata kama masaa yamefika mahali yamefika, bwana, tujitahidi kuongea kidogo, sawa wazazi, eh? Hivyo hivyo imetokea, masaa yameenda hivyo, sawa eh? Kwa walimu wenzangu niwashukuru pia, tumekuwa tukifanya kazi pamoja na wao, we have been a team. Sunrise tunafanya kazi kama a team. Singeweza peke yangu. Na to our directors, hao wamekuwa ni our anchors. Wamekuwa anchors wetu. Bila good leadership hatuwezi kuwa tuna achieve mambo mazuri, ama ni vipi wazazi? Ndio maana nawashukuru hao directors wetu sana. Sina mengi ya kusema, nisiwachoshe, kwamba Mungu aendelee kuwabariki na tutakapokutana 2026 hao watoto tunawangojea pale Sunrise. Na msisahau Teacher Alice amerudi daycare mwaka ujao, sawa eh? Nahitaji customer, si ndio eh? Ama mnanifuta kazi? Nimepeana miaka nyingi, bado nangojea, nifanyieni huko eh? Nileteni. Asante.
Asante sana mwalimu. Mwalimu wa nguvu sana, si ndio? Na hili darasa ukiliona kwamba linahitimu leo, kuna nguvu ya mwalimu Alice, nguvu ya mwalimu Victoria, nguvu ya mwalimu wa Kiswahili, nguvu ya Madam Mary, nguvu ya wale walimu wote umewaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu yako. Mwambie mwenzako na nguvu yako. Kwa hivyo katika umati wa wazazi tuko na wazazi ambao wanawakilisha hili darasa, au sio? Napenda kuwakaribisha wale wazazi ambao wanawakilisha darasa la PP2. Karibuni tusikie sauti ya wazazi. Ama vipi watoto, tusikie sauti ya kina nani? Tusikie sauti ya kina nani? Ya wazazi.
MC, kwa wageni, walimu na wazazi wenzangu, hamjambo. Jina yangu ni Jane Mdavida, mzazi wa Bella Mdavida. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ameifanya, ndio maanake tuko hapa tumejumuika sote ili kuwasherehekea watoto wetu na wafurahie. Wazazi pia napenda kuwashukuru kwa jambo moja, kwa kulifanya siku hii ikapata kufanyika jinsi imefanyika leo. Tunafurahia kwa muungano wenu, umetushika mkono wenye sisi tunaongoza hilo darasa, kupata wazazi pia wanatushika mkono tukatimiza siku hii, tunasema ni hongereni kwenu. Na naregesha shukrani zangu pia kwa walimu kwa kuwafunza watoto wetu, na hata sasa wanapoelekea kwenda shule ya msingi, tunasema na asante, kwa maana kiukweli wamepata kitu na naamini wataendelea kufaulu na wamefanya jambo la kuheshimisha hata kwa wenu wazazi. Nashukuru kwa hayo na kwa shule nzima kwa kutulindia watoto wetu, kuwafunza na kuwafanya pia kufikia siku hii ili wapate kuhitimu. Shukrani zangu ni kwenu nyote na hata pia kwa Mungu. Thank you.
Makofi, makofi, makofi kwa mzazi wetu. Anaporudi tumpe kofi moja, mbili, tatu.
Good afternoon once again. Watoto hamjambo? Hamjambo? Sawa sawa. Once again, I'm Mr. Francis. Allow me to read my speech to you, a very short speech, but to a language that each one of you is going to understand. Distinguished guests, parents, teachers, and most importantly, watoto wetu wa PP2, good afternoon again. Today is a day of joy, pride, and celebration as we gather to honor the achievement of these young learners who have reached a significant milestone in their educational journey. We dearly thank God for this far. To our graduates, congratulations. Watoto wa PP2, ambia mwenzako hongera. Mwambie hongera. You have worked hard and grown in so many ways. Mmekuwa sasa, eh?
We are proud of you. Tunawapenda. To our parents and guardians, thank you for your unwavering support, encouragement, and trust in us to nurture your children. Your partnership has been invaluable in shaping their success. Together, we have built a strong foundation for their future. Don't hesitate to bring these little angels back to Sunrise Hearts Academy, for we still assure you that they are under safe hands and they will also be under the committed care of competent teachers under the Ministry of Education. To my dedicated teachers and staff, your commitment and passion have been the driving force behind the success of these learners. You have not only taught them to read, write, and count, but also instilled in them values of kindness, curiosity, and teamwork. Thank you for your tireless efforts. Finally, let us celebrate this moment with joy and gratitude to our PP2 graduates. You are stars of today, and we cannot wait to see the bright futures you will create. Watoto, mkienda grade 1, kafanye bidii tena na tena. Sawa sawa, eh? Congratulations once again, and may success follow you wherever you go. May God bless Sunrise Hearts Academy, and may God bless each one of us. Thank you. Enjoy your day today.
Mwalimu Mary, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kule Sunrise tunamtambua kama Bibi Maria. Haya, wazazi oye! Walimu oye! Wanafunzi oye! Kama nilivyokutangulia kusema, kwa majina ni Bingolo, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu, nasema ni kwa neema, ni mkurugenzi wa Sunrise Hearts Academy. Leo ni siku ya watoto, kwa hivyo hatutakuwa na mambo mengi kwa sababu tayari tukiangalia hali zao tunawaelewa. Labda nirudi niseme, nijaribu kupeana historia fupi kwa sababu sisi ni wazazi wa PP2, kuna wengine ni wageni hatujui. Sunrise tulianza fungua mlango wa Sunrise mwaka wa 2005 nikiwa mwalimu wa chekechea pale nikiwa peke yangu. Na kwa neema yake Mwenyezi Mungu tumefika mahali tumekuwa. Na kulingana na historia ya Sunrise kwamba sisi we just value parents, they are our bosses. Kama si hawa wazazi, kofi moja kwao, tusingekuwa mahali hatuko, kwa sababu we have no donors in Sunrise but only these parents. So they keep us going. Na kwa ajili ya hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukafungua milango yetu kama nilivyosema mwaka wa 2005, tukaendelea tukaendelea, na kwa sababu tunapenda kuwapatia sana wazazi wetu sikio, tulivyofika mwaka wa 2009 hawa wazazi ni kama wakaungana na wakatufuata sisi kama management. Wakatueleza kwamba tulikuwa tu ni chekechea peke yake, ni kwamba watoto tunawafundisha chekechea, wakienda shule zingine wanaenda wanaisha. So wale wazazi wakatuletea maoni na wakasema wangependa tuanze grade ya kwanza. So tulivyofika 2010 tukaanza grade ya kwanza. So mkituona hivi ni neema Mwenyezi Mungu, sisi ni wazee wa kazi. So 2010 tukaanza darasa letu la kwanza, wakamaliza wale wa chekechea, na 2011 tukaanzisha darasa la kwanza kule Sunrise. Tukaenda hivyo na mahali tumefika, kama ni 2010 na sasa ni 2025. Miaka mingapi hizo? Wazazi, miaka mingapi? Kwani tuko pamoja ama mmepotea? Miaka mingapi? That's why we have said this is our 15th graduation ceremony. Ni njia moja ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. So nikisema hiyo historia fupi, nataka nimjue kwamba tumekuwa Sunrise Hearts Academy, tumefanya KCPE for 6 good years. Na watoto hao wamepita. Darasa letu la kwanza tunajivunia kwa sababu ni juzi tu last term mwanafunzi alikuja kuomba kufunza pale Sunrise walivyokuwa katika long holiday. Ako katika chuo kikuu cha Embu na anasomea teaching. Tunajivunia sana kwa sababu katika familia nyingi saizi watoto wetu, hata mtaniunga mkono wale tuko hapa, hawataki ualimu, si ndio? Ni ukweli ni uongo? Lakini najivunia kwa sababu huyu mwanafunzi alikuja akaniomba, na kuanzia term 2 yote tulikuwa pamoja naye. Wengine wako JKUAT University na tunatarajia matokeo mazuri. Na mwanafunzi ambao ndio wa kwanza, najivunia kwa sababu mzazi anapoingia Sunrise na aone matokeo mazuri. Huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anaongoza, mwenye alienda JKUAT, Wakati anatoka Maranda alikuwa na A plain. Huyo mzazi hajaacha kutuletea watoto. Ako na mtoto sahii grade 6 na sahii mtoto wake ana graduate siku ya leo. Mama, baba Abedi ama mama Abedi, mahali mko, hebu nyosheni mkono ama msimame tuwaone. Tunaendelea na tuendelee kuwaombea wanafunzi wetu. Kuna wanafunzi wa KPSEA ambao wanajitayarisha kwa mtihani. Hiyo ilikuwa tu ni historia fupi, lakini nimesema kwamba nimesimama, nimevaa kofia nyingi. Nimevaa kofia ya mkurugenzi, nimevaa kofia ya mama, nimevaa kofia ya mwalimu, lakini kofia ninayojivunia sana ni kofia ya kuwa mwalimu wa chekechea. Amen. Nimekuwa nikishikana sana, lakini nimehakikisha kwamba wanafunzi wakifika PP2 naingia na tunasomesha na wale walimu. Nimeona walimu wawili, mwalimu Alice na mwalimu Victoria, nikaungana nao. Mwaka huu tukaanza Kiswahili. Tumetembea sana pamoja na mwalimu wa lugha ya English. Tunasema ni zote ni languages. Na wazazi, mnaona kazi yetu ni neema tu, na kama si nyinyi basi tusingefika mahali tumefika. Mimi ni mwalimu na nikipewa nafasi naweza ongea mpaka kesho. Niendelee kuambia kwamba hao walimu mmewaona hapa wanachapa kazi. Wanachapa? Wanachapa? Na kama inavyojulikana pale Sunrise ni mahali kwa asali na asali peke yake na nini? Na maziwa. Wacha niwachekeshe kidogo. Walimu ambao wameserve sana Sunrise ni wale walimu wa chekechea. Na huwa najivunia kwa sababu ni kama kuna neema fulani pale Sunrise. Mwalimu atakaa Sunrise akaekae aseme ah, acha niende mahali fulani. Lakini ataenda angalie, alafu anaona tena Sunrise kunaweza kuwa kuzuri zaidi, anarudi. Niko na walimu ambao walienda kidogo wakarudi kwa sababu wameamini Sunrise. Mwalimu wa kwanza Teacher Angeline yuko wapi? Naona mwalimu wa PP1 yule. Na tumesema nyinyi ni wadosi wetu. So school fees tunawategemea nyinyi. Nichukue nafasi kuwashukuru Mungu kwa sababu mmejitolea kwa hali na mali, hasa tamu ya tatu. Ukweli uongo? Tumepelekeshana sana, si ndio? Na ni kwa ajili ya yule mtoto ambao ulituletea. So Mungu wa mbinguni awabariki, na wale ambao tuko na balances kidogo kidogo, Mungu wa mbinguni atatujalia kwa sababu umetuambia fedha na dhahabu zinatoka kwake. PP2 eh? PP2 ah. Tumekuwa tukisema kwa mashairi, lakini naomba leo niongee. Na kwa sababu leo ndio siku yao, si aje atuongeleshe. Ni nani huyo? Avi, njoo mama. Si umesema unataka kuongea na wazazi? Yeah. Kofi lake moja, lingine.
Good afternoon, everyone. My name is Aviana Adhiambo Ouma. Today we gather to celebrate a very special group of youngsters. It is my great pleasure to thank God for this far to our PP2 pupils. We have grown so much this year. We have learned to share and to help. Let me take this moment to thank our teacher Alice, Teacher Ngolo, and the entire staff. You have been our mentors and best friends. To the parents, thank you for your support. Your involvement has made a big difference. Congratulations, PP2 pupils. We are proud of you. Thank you.
Lake moja.
Kofi lingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninapoenda kumaliza, nawatakia likizo njema, na tunavyojua ni kwamba Novemba tutakuwa na remedials, then tusherekee vizuri. Watoto wetu tumewapatia wakiwa wazuri, na tuombe neema yake Mwenyezi Mungu warudi wakiwa wazuri. Tutamshukuru Mungu kwa hilo. Nitakomea hapo, na leo tunaye mgeni wa heshima. Naomba tumkaribishe mgeni wetu kwa makofi matatu, mawili, moja. Karibu mama.
Wazazi eh? Wazazi ah. Wazazi eh? Wazazi ah. Graduation eh? Graduation ah. Graduates eh? Graduates ah. Watu wote eh? Watu wote ah. Kwa director, walimu wenzangu, wazazi na wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wazazi mmetulia sana. Mi nilikuwa natarajia nisikie vigelegele vingi tu. Wazazi eh? Wazazi ah! Nilikuwa nastahili niwe mahali, lakini kwa sababu ya ule upendo ambao niko na Sunrise, ikabidi niji excuse ili nije siku ya leo tujumuike na graduates wetu tuone siku ikifanikiwa. Wazazi eh? Wazazi ah! Lakini wazazi wamechoka, madam, ama ni njaa? Pole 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 sana. Sawa kabisa. Ninashukuru madam kwa sababu ya kuwezesha na kufanikisha siku ya leo. Nimeona siku imependeza sana, kumepambwa kila mahali, si ni neema ya Mungu? Walimu pia nimefurahi sana nikikaa pale ninasikia vile watoto wana entertain wazazi, nikasema kweli kuna kazi imefanyika, si ni kweli wazazi? Pia nashukuru wazazi kwa sababu kama si nyinyi hatungekuja hapa, si ndivyo? Kwa hivyo makofi kwa administration, makofi kwa walimu, makofi kwa wazazi, makofi kwa graduates wetu. Kwa hivyo kabla sijaanza speech yangu, ninaomba kutaja watoto majina yao ili tuweze kuwa commission kwenda grade 1, ama vipi? Yes. Haya, mara moja. Sasa nikikuita jina unasimama. Usisimame kama hujaitwa jina, sawa? Ukisimama kama hujaitwa jina hauendi grade 1, si ndivyo? Sasa ukisikia jina unafanya nini? Unasimama. Daniel Mwawasi, Daniel Mwawasi, Clement Saru, Brillia Mdavida, Dorothy Nigula, Aviana Uma, Triza Clara Omondi, Cynthia Saru, Eunice Chepkoech, Jonah Mwakuona, Phyllis Kimbio, Brianna Monica, Gift Mwambu. Haya, Gift Mwambu, Mwamburi eh? Tamara Mshai, Blessing Wasai, Itama Mwasaru, David Mjomba, Phoebe Mganga, Fidel Mwangi, Joel Dixon, Liam Muturi, Florence Mwanafuraha, Yusuf Shaban, Ernest Kilinda, Esther Odhiambo, Agnes Mwambi, Quincy Mwakima, Alfred Mwendwa, Muriel Pendo, Kezia Mbithe, Marilyn Muna, Davis Mutisia, Bright Musyoka, Joseph Mwaruruma, Buffet Johnson, Gloria Mwakera, Stanley Mjomba, Emily Umazi, Mine Mwakio, Brighton Mwakio, Talia Akinyi, Saida Kililo, Alvin Mtuwi, Grace Princess. Neema ya Mungu, next year wanaingia grade 1 ili waanze masomo yao ya msingi, na Mungu awawezeshe ili waweze kufika mpaka university. Tunasemaje? Makofi kwao. Ninaomba kuongelea juu ya mtaala wetu mpya ambao tunaita CBC. Mtaala huu unanifurahisha sana. Mimi pia kama mwalimu ninafurahishwa sana na mtaala huu kwa sababu hapo awali unapata mtaala wa 844 ilikuwa ina deal na mtoto ambaye ni mwerevu peke yake. Yaani sisemi mwerevu, lakini mtoto ambaye amejaliwa akili sana, sio mambo ya skills. Lakini mtaala wa CBC tunaona kuwa ni mtaala ambao unabeba watoto wote kwa pamoja. Yaani inamaanisha mtoto kama hakubarikiwa kuendelea hata mpaka university, bado anaweza kusomea katika hizi vocational schools na akawa mtu wa maana tena maishani. Kama kitambo tulikuwa tunaona kuwa mtoto mpaka awe daktari ama mtoto mpaka awe mwalimu ndio aheshimiwe katika jamii. Siku hizi tunaona kuwa ukienda mahali kama Mombasa, hata hapa Voi, unaona kuna watu wanatengeneza mpaka vitanda, ni maseremala ambao wanajulikana sana, si ndivyo? Wanatengeneza vitanda mpaka ya laki nzima. Mtoto lazima akuwe holistic, yaani awe anakuwa pande zote. Sasa niliangalia shule zote nikajiuliza ni wapi ambapo mtoto anakuwa holistically. Nikaja nikagundua mahali ambapo mtoto anakuwa holistically ni wapi? Ni wapi? Ai, ni wapi? Kwa masomo wako mbele. Ukifika kwa music festivals unampata Teacher Ngolo amejikaza kweli, na wanafikisha watoto mpaka wapi? Nationals. Ukikuja kwa football, hata sports, watoto walienda mpaka regionals. Jamani, tunaweza sema nini juu ya Sunrise? Si tunaona kuwa CBC yote iko wapi? CBC iko wapi? Wale wazazi ambao walikuwa na mpango akisema mtoto akisha graduate sijui ninampeleka wapi, wacha nikwambie, utampoteza mtoto wako. Mimi niko na watoto wangu mpaka saa hii wako grade 1. Kuna wengine walimaliza, walitoka wapi? Kwa hivyo nina ushuhuda wa wapi? Sunrise. Tunasema kuwa Madam Ngolo na management pale inafanya bidii ili imake sure kuwa CBC inawakilishwa vizuri na walimu. Patia pongezi kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Ama wazazi hatujaona? Tumeona kazi yenye wazazi walimu wamefanya. Kwa hivyo walimu hongera sana tena sana. Kwa watoto wetu, tukienda grade 1 tufanye nini? Tufanye bidii, tufanye bidii ili tuweze kufikia matamanio yetu ya maisha. Wazazi ninawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki. Naomba nisiwachoshe na mengi, naona tayari nyuso zimekunjana, ili tuweze kupata chakula chetu na tuweze kufurahia pamoja. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Kuja vai. Madam, kuja vai. Moja kwa moja tunapewa neema ya 2026. Makofi kwa mwalimu. Yes. Moja kwa moja tunapokea hiyo. Yes. Alafu na mimi siniidunge tu mara hiyo hiyo. Makofi yangu ya kuvaa. Unapiga mpaka nimalize kuvaa. Imekaa vipi? Iko sawa hii? Iko sawa sana. Asante sana mwalimu kwa hiyo neema. Teacher Alice, wewe tunakupa muda tu. Tunakupa muda. Hii si Asante sana mwalimu. Asante sana. So sisi ndio incoming next year tutakuwa na graduation yetu majaliwa yake Mwenyezi Mungu. We are no longer. We are no longer. We are singing, we are no longer the same.
We are no longer the same. Our Sunrise School has changed our lives. We are no longer the same.
With our teachers,
we are no longer the same. We are no longer the same. Our Sunrise School has changed our lives. We are no longer the same.
With our parents,
we are no longer the same. We are no longer the same. Our Sunrise School has changed our lives. Now we are no longer the same.
With our director,
we are no longer the same. We are no longer the same. Our Sunrise School has changed our lives. Now we are no longer the same.
We are no longer the same.
We are no longer the same. Our Sunrise School has changed our lives. Now we are no longer the same. Thank you, our parents.
Yes, very good. Wazazi mnaambiwa na watoto thank you. Unajua ukiambiwa asante ya mtoto haisia unafiki. Lakini unajua ya mtu mzima inakuwa ya unafiki.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations.
I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day.
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God has sent me to you.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli Na umetutoa
Wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Hakika wewe ni mwema.
Tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu, twasifu jina lako Baba milele, tutakusifu kweli, daima wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeona, tumeuona Baba mkono wako Bwana kweli, matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu, twasifu jina lako Baba milele, tutakusifu kweli, daima wewe mwema, tutaishi kwako. Ona, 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 daima wewe mwema, tutaishi kwako.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle.
Come on, stand up on your feet and say, we testify